Milolongo mirefu ilishuhudiwa siku ya Jumatano asubuhi mbele ya maduka ya mikate kaskazini na kusini mwa Lebanon, siku moja baada ya sikukuu ya Eid al-Adha, wakati nchi ikikabiliwa na shida kubwa ya uhaba wa mikate huko Lebanon kaskazini.
خوفوا الله يا دولة، انزلوا على الأرض، العالم كيف عم شوفوا العالم كيف عم بتشيلوكم.
Serikali inabidi iangalie kinachoendelea mitaani, jinsi inavyodhalilisha wananchi. Hakuna anayeweza kuendelea kukaa katika nchi hii.
ما بقى في حدا يقعد في البلد. العالم عم تفل وعم تكب حالها بالبحور.
Watu wanahama nchi na wengi wanaondoka kwa njia ya bahari.
خوفوا الله وانتبهوا علينا، ما بقى فينا نتحمل، ما بقى فينا نتحمل.
Mtutunze, sisi hatuwezi kuvumilia hili tena.
Watu wawili walijeruhiwa siku ya Jumanne kutokana na ufyatulianaji wa risasi juu ya nani anapata bunda la mkate wa kwanza wakati wakisubiri kwenye foleni mbele ya duka la kuoka mikate la Ridani huko Al Bedawi mjini Tripoli. Misururu mirefu ilionekana kwenye maduka ya mikate kote nchini tangu siku ya Ijumaa, siku moja kabla ya sherehe za Eid al-Adha.
Tunavumilia kudhalilishwa hivi kila siku kupanga foleni nje ya maduka ya mikate. Sijui hii itaisha lini. Tunahangaika na mkate, dawa, mafuta na hakuna kazi. Tunaacha kazi ili kuja kununua mkate huku tukifedheheshwa kwenye foleni kama unavyoona.
Vifurushi vya mikate vimekuwa kiini cha mzozo kati ya kampuni za kuoka mikate na waziri wa uchumi Amin Salam kwa wiki kadhaa sasa.
Hakuna waziri yeyote ambaye ameshughulikia tatizo la mkate. Hakuna aliyewauliza wananchi hawa maskini kuhusu kusimama kwenye foleni za udhalilishaji. Ndoto zetu zimekufa.
Hali imekuwa mbaya zaidi kutokana na uvamizi wa Warusi nchini Ukraine, wazalishaji wakuu wa ngano, na matokeo yake tayari yanaonekana kote ulimwenguni.
Kwanza, vita vya Urusi na Kiukraini vilisababisha uhaba wa ngano nchini Lebanon. Pili, viwanda vya kusaga vya Lebanon kama vile Taj, Bakalian, Dora Flour Mills na Middle East Flour Mills zote zimefungwa kwa siku nyingi kwa sababu hazina ngano yoyote ambayo inafadhiliwa na Benki Kuu. Kwa hivyo, hii imesababisha uhaba wa mkate.
Huku Lebanon ikikabiliwa na uhaba huu, mkuu wa chama cha Mills cha Lebanon, Ahmad Hoteit, alisema kwamba karibu tani 35,000 za ngano kutoka Ukraine na Urusi zitawasili nchini Lebanon wiki hii katika hatua ambayo inaweza kupunguza uhaba wa ngano kwa muda nchini humo. Maureen Medza, Mwanzo TV.